Zakaria Okech. Unaweza kuniruhusu nikute tu Reverend Okech? Kwa maana hilo ndilo jina nimelishika.
Kabisa. Yote ni yangu.
Ni sawa, lakini wengi pia wanakujua kama Reverend Okech.
Reverend Okech.
Basi wacha twende na hilo.
Yeah.
So tukianza moja kwa moja, kwanza tuzungumzie huyu mzazi wa kiroho ni nani na umuhimu wake ni upi?
Jambo la kwanza ambayo tunataka tukiongea mambo ya kiroho, tunataka tutazame picha ya Paulo pamoja na Timotheo. Timotheo alikuwa ni mtu aliyeongozwa na Paulo kumjua Mungu.
Ndio.
Na Paulo anarudi anamwambia, we ni mwanangu wa kweli kiroho. Tazama wakati ambapo ulipoamini, imani ile iliyokuwa ndani yako ilikuwa ndani ya nyanyako Lois na mamako. So anamkumbusha jinsi alivyoona akiingia katika imani. So alimzaa Timotheo katika imani, katika neno. Na ukisonga mbele katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili kuanzia mstari wa pili, inasema ya kwamba wewe Timotheo mwanangu, yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo hayo uwakabidhi watu wengine walio ni waaminifu. Sasa mwana anamjua mzazi na mzazi anamjua mwana. You can testify about that person. Unaweza kutoa ushuhuda. Kwa hivyo between mwana wa kiroho na baba wa kiroho kuna ushuhuda. Ni kama tu mzazi wa kimwili ana ushuhuda na mtoto wake. Mtoto wangu huyu, wakati mke wangu alikuwa mjamzito, haya yalitokea. Kwa hivyo mtu ambaye ni mzazi wa kiroho kwanza ana habari ya maisha ya yule mwana wa kiroho. Jambo la pili, anaweza kuongea juu ya maendeleo ya huyu mtu kiroho. Kivipi? Mtu ambayo ni mwana wa kiroho lazima uone maendeleo yake. Alianza vipi? Anaendelea vipi? Anakuwa kivipi na amefika kiwango gani? Je, anaenda chini, anaenda juu? Kwa hivyo mzazi wa kiroho ni mtu wa kukuza, ni mtu wa kulea na kuhakikisha ya kwamba yule ambaye amemzaa kiroho anaendelea kama Paulo alivyomfanyia Timotheo.
Timotheo. Haya, turudi sasa ni katika huyu mzazi wa kiroho katika hali zetu hizi za kawaida. Labda huyu mzazi wa kiroho anakuwa anakuja wakati gani kwa maisha ya mtu?
Mara ya kwanza mzazi wa kiroho anakuja katika vitengo mbalimbali. Naweza kusema the whole life. Maisha ya mtu ni utambue babako wa kiroho.
Ndio.
Ni yeye ni kama mtu aliyeweka msingi. Jambo moja ni kwamba aliyeweka msingi mara nyingi huwa haonekani. Kama msingi wa nyumba inapowekwa, nyumba ikijengwa, nyumba ndio inaonekana, ule msingi huwa haonekani.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mzazi wa kiroho aliyeweka imani siku zote yuko hapo, kwa sababu lile nyumba linasimama juu ya hiyo msingi. Kwa hivyo maisha ya huyu mtu kiroho inategemea sana yule mzazi, na si vyema msahau. Kama mimi siwezi kusahau na yule aliyeniombea sala ya toba, na siwezi kusahau na mchungaji aliyenikuza.
Ndio.
Siku zote, even sidhani kama naweza kumaliza mwezi bila hata kuwakumbuka. Siwezi kumaliza hata wiki bila kumwombea mzazi wangu wa kiroho. Always I pray for them. Kwa nini? Na rest katika ule msingi. Na pia baba si vizuri asahau na mwana, kwa sababu ukisahau na mwanao, labda ameingia katika njia ambayo ni mbaya, anaingia mahali pabaya, huwezi kujua. Kwa hivyo ile mwingiliano wa kiroho kati ya baba na mwana ni muhimu and it should last. Si kitu tu inakuja for a moment ama kwa occasion ya kwamba uliingizwa katika hali ya kuombewa sala ya toba, au mfano katika dini zingine unapata baba wa kiroho anakusimamia wakati wa ubatizo. Then inakuwa ni kama formality, ni tendo tu iliyofanywa kwa ile occasion, alafu ikishatoka basi kati yako na yule imeisha. Sivyo, haitakikani iwe hivyo. Yataka mwendelezo hadi yule mtu maisha yake pale ambapo itaishia, ndiyo sasa yule mtu mnaweza kutengana naye. Kwa hivyo ni kitu cha kudumu, si kitu inafanywa mara moja alafu unaliacha hivyo.
Nine.
Ni vyema ujue maendeleo ya kiroho ya yule mtu. Kwa hivyo baba Awe na moyo ndani ya yule mtoto na mtoto awe na moyo ndani yule mzazi.
Ya yule mzazi. Okay, speaking of that, hii inamaanisha kwamba then huyu mtoto wakati anapokuwa labda anabatizwa ama kama kwa mfano ni sala ya toba, kumaanisha kwamba ameshakuwa na anaweza kuelezwa jambo akaelewa.
Yes.
But kuna hizi scenarios ambapo unapata mtoto amezaliwa, mzazi amempeleka mtoto kanisani, kuna wale wazazi wa kiroho sasa watachaguliwa, of which ni wazazi ndio huchagua, kisha wakamsimamia mtoto akabatizwa. Baada ya kubatizwa, huyu mtoto hajajua kwamba mimi nimefanyiwa nini. Atafanya kuja kuonyesha picha kwamba ulibatizwa ulipokuwa mtoto, ulibatizwa na wazazi wako walikuwa ni huyu na huyu na huyu ndio walikusimamia. So unapata kwamba huyu mtoto hakuwa na ufahamu kwanza ya kwamba alikuwa anabatizwa. Kwa maana tunaambiwa kwamba ili kuweza kwenda kubatizwa ni mpaka ukapate kwenda kumkiri Kristo. So huyu mtoto waga hajamkiri huyu Kristo, huyu mtoto hajui hawa wazazi wanakuwa wanamsimamia, huyu mtoto hajui anakuwa anafanyiwa nini.
Yes.
So labda katika hali kama ile, do you think labda, okay, najua kwamba ina depend na madhehebu tofauti tofauti, lakini huu mzazi wa kiroho anapokuwa ameweza kwenda kusimamia mtoto mchanga namna ile, labda ni mambo gani ambayo yanafaa kufuata sasa? Kwa maana wengi, kikuwa mmoja wao, nilibatizwa nikikuwa mdogo. Nilibatizwa nikikuwa mdogo. I'm sure sasa hiyo nilikuwa sijajua hata Kristo alikuwa ni nani. Lakini baadaye kwa sababu upande ule ambao nilikuwa kuna stages fulani lazima uzipitie. Ndio nikakuja nikaelewa kwamba nilifanyiwa hivi na sasa imefikia mahali nipokee kitu fulani ndio niweze kwenda kukua kamilifu. Lakini unapata kwamba kwa wengine ukishabatizwa imeshaisha. Wewe umeshakuwa Mkristo, unatajwa kwamba wewe umeweza kwenda kuokoka. So pale unapata kwamba inafikia mahali yule mtoto hajui mzazi wake wa kiroho alimuona kwa picha, hajawahi kuongea. So there's no way mimi kama mtoto, hata kama labda nimekuwa ama niko na changamoto, I'll go to this mzazi wa kiroho juu simjui, nafanya kuonyeshwa, sijawahi kuzungumza na yeye. Labda katika hiyo scenario pia unaizungumzia vipi?
Asante kwa hiyo swali, ni swali nyeti tena muhimu. Jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba kuna maandiko yanayotupa mwongozo ni nani wa kubatizwa.
Yes.
Ukiangalia kitabu cha Mathayo mlango wa 28 kuanzia pale mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukahubiri Injili na kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, na watakaoamini watabatizwa.
Ndio.
So haijasema age bracket. Kama mimi mwenyewe pia vile unavyosema, mimi sijui kama nilibatizwa. Kile ambacho ilinifanyia ya kwamba nijue nimebatizwa ni kadi nilionyeshwa ya kwamba nilibatizwa.
Aha. Ya ubatizo.
Wakati ninatafuta ID ndio ninapewa kadi ya ubatizo, naambiwa hiyo itanisaidia kutafuta. Ndio najua ya kwamba mimi nipobatizwa niliitwa Zakaria.
Nilibatizwa. Aha.
So sijui.
Aujua hata ilianzaje?
Na nilipoanza kuulizia naambiwa nilibatizwa nikiwa na mamiezi. So niliamini nini?
Ndo hapo sasa.
So hata ndio huyo baba wa kiroho simjui, sijamuona, nasikia tu, na nilibatizwa kule ambapo babangu alikuwa anafanya kazi. Simjui, hata nisaidia vipi? Hii nimefika miaka 50 na hanijui, simjui,
So yeye alikubatiza na ukaenda akaenda.
hata kama yuko hai sijui.
We, hii ni serious.
Unaona hiyo shida. Sasa hapo ndio penye na shida.
Ndio.
Lakini kuna kifungu cha nyingine ambayo inaongea katika kitabu moja Paulo aliandika, nasema hivi: wataendewaje wasipotumwa? Na watahubiriwa kivipi wasipo kusikia? Yani lazima kuwe mtu ambaye ameenda na kuongea, ndipo wataamini, na wakiamini ndio wataokoka.
Ndio.
Unaona? So maneno ya kukua baba wa kiroho inahusu kuzungumuza na kubadilisha mtu nia na mawazo, ili yeye mwenyewe ajue ukweli wa neno la Mungu. Hapo anapokiri ya kwamba Yesu ni Bwana, umemzaa. Hiyo ndio kuzaa kiroho, sio hii ya kwenda kutumbukiza tu kwa maji, twendeni kwa ubatizo. Hapana. Kwanza ina involve the change, mabadiliko, na mabadiliko huo ni wokovu. Mtu mwenyewe anaamini ya kwamba Yesu ni Bwana na hakiri kwa kinywa chake apate wokovu. Sasa hapo ndipo unaweza kudai ya kwamba huyu ni mwanangu wa kiroho. Lakini kama yeye ni mwanako wa kiroho, hujamfundisha hata neno moja,
Hata ajua anafanyiwa nini.
hata jinsi ya kuomba, hata labda hata kule kuomba hakuna.
Ni mzazi tu ndiye alikuwa rafiki wa hiyo familia, akaona huu rafiki siishe, wacha nimuhusishe huyu katika maisha yangu ya kiroho, asimamie mtoto wangu katika mambo ya ubatizo.
Mhm.
Haviingiliani.
Mhm.
Huyu mtoto anofahamu, anakuwa na kadri anavyokuwa maisha nayo inabadilika, anakuwa katika maisha nyingine tofauti na yule wa kiroho.
Mhm.
Wako tofauti. Huyu anawaza nyingine na dunia nayo imebadilika, mbinu hata ya watu, jinsi watu wanavyofanya mambo ya kimungu nayo imebadilika.
Mhm.
Sasa hii tuko in that digital era. Sasa yule babangu hata akija na mimi nilibatizwa na kanisimamia, ikiwa niko na mamiezi, tunaingiliana kweli?
Mhm.
Hatuwezi kuingiliana. Sasa hii vile ninavyojua neno la Mungu ni tofauti na pale ambapo niliamini, maana hata ile dini nilibatizwa nikiwa mtoto iko tofauti sasa na kile ambacho ninaamini.
Mhm. Mhm.
Kile nilichofundishwa, nilipewa taratibu ya maombi ya asubuhi, ya mchana, ya kukula na ya kwenda kulala.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kuna maombi nilipewa, hii ukiomba ni ya shida.
Mhm.
Unaona? Lakini sahihi kile ninachoamini ni tofauti. Naenda mbele za Mungu jinsi nilivyo. Je, akija na zile tutaingiliana? Sasa hapo ndio penye kizungumkuti.
Tutakuwa tunarudi rafiki, tunachukua pumziko fupi. Tukirudi tutakuwa tunaangalia labda kabla ya kuweza kwenda kuchagua huu mzazi wa kiroho ni mambo gani ya kuweza kwenda kuzingatiwa, na pia huyu anayekuwa anafaa kwenda kupewa huyu mzazi wa kiroho anafaa labda pia kuweza kwenda kuzingatia ama kujua mambo gani. 0727500511 nambari ya rafu pamoja na WhatsApp, zungumza nasi 0727499744 pale kwenye sauti. Kwenye kurasa ya Facebook kwa tuko live Lulu FM Radio, Instagram na Twitter @LuluFM Radio. Na nakuuliza, je, wewe unamjua mzazi wako wa kiroho? Na je, bado mko na mahusiano? Na je, wewe mzazi wa kiroho bado unafuatilizia maisha ya mtoto wako wa kiroho?